Mimi nafikiri kama ulivyosema, sisi ndio tunaopitisha sheria hizi, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais aliridhia, na kama unavyofahamu kwamba serikali haina dini, kwa maana hiyo hakuna budi kwamba lililoamulika ndo limeamuliwa na waheshimiwa wawakilishi wote. Lakini sisi tokea imesainiwa tumetegemea kwamba kazi zitafanyika kama tulivyozipitisha. Kwa maana hiyo kwamba vitu vyote vilivyoingizwa ndani ya sheria ile, kukamata, kuchunguza makampuni machafu na kuweka kampuni chache, lakini pia katika mabaa yote na madisko ambayo yanakera wananchi katika maeneo husika, na kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na mipaka iliyowekwa, basi naamini kwamba bodi hii inatakiwa ifate sheria hizo na kama ilivyoelezwa ndani ya taratibu. Kila mmoja na mtazamo wake. Mimi kwa kweli nilikuwa sipo na ndio kwanza nimerudi, na haya mambo yanayofanyika kwa kweli mimi mwenyewe sipo, lakini ninachotaka kusema kwamba kama bodi wenyewe wameombwa hata na kampuni mfano 20, kama wamehisi kampuni 4 au 5 ndio nzuri au hizo tatu walizozishusha kwa mujibu wa taratibu, basi wamefanya jambo la kikatiba na la kisheria. Na mimi kwa upande wangu ukiniuliza, mimi kama mimi si support masuala ya mambo ya mapombe, madisko, sio mambo yangu, lakini kwa sababu serikali haina dini, ni mambo ambayo ya kiserikali zaidi. Mimi binafsi ukiniuliza, basi naweza kusema kampuni tatu pia nyingi. Ni vyema ikapatikana kampuni moja ikaondosha vurugu, ikaondosha mambo mengi, akawa mtu mmoja yule anakuwa controlled na taasisi zote, na kwa ufupi inaweza kuwa mambo mengi yakapungua ya vurugu vurugu.